Mamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika kunako Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Bila shaka tutakuwa sako kwa bako nawe mtazamaji kutokea sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Tuanze kupakua taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani ulimwenguni. Hatimaye kiungo mshambuliaji fundi wa kandanda Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto amesajiliwa na Azam FC kwa mkataba wa miaka 3 akitokea klabu ya Young Africans. Nyota huyo wa kimataifa wa Tanzania amemwaga wino leo Juni 8 mbele ya mkurugenzi mkuu wa Azam FC Yusuf Bakhresa baada ya makubaliano kufikiwa kati ya Azam FC na Young Africans. Kufuatia kukamilika kwa shughuli ya kutia saini mkataba, ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amini almaarufu kama Popat amewashukuru uongozi wa klabu ya Young Africans kwa kufanya wepesi na kufanikisha usajili wa Feisal Salum.
Jambo hili limekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa utiifu kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru Young African kwanza kwa kumaliza sakata lao na mchezaji, lakini pia kwa kutusikiliza sisi ambao tumeweza kufikia makubaliano nao Yanga, tunawashukuru kwa hilo. Na kwa kumalizia, mpira ni umoja na mpira ni udugu.
Naam, kwa upande wake Feisal Salum Abdallah Feitoto ameshukuru klabu ya Young Africans kwa kumruhusu kuondoka na kujiunga na Azam FC.
Napenda sana kuwashukuru viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wake kwa kipindi chote ambacho tulichokuwa. Kwa mimi nawatakia kila laheri. Mimi bado naipenda Yanga na nawapenda. Asante sana. Na pia watu wengi wanauliza kwamba ile pesa ambayo iliyochangishwa inafanya nini, au kuna watu wengine wanazungumza mitandaoni kwamba hela sijui turudishe pesa zetu sijui na hivi. Pesa ni sijui nani alitoa na nani ambaye hajatoa. Kwa hiyo mimi pesa nitachofanya nitaipeleka kwa watoto yatima, nyingine nitaipeleka msikitini, nyingine nitaipeleka kanisani. Kwa hiyo wasio na wasiwasi kuhusu hii, ni si haki yangu, ni haki yao na siwezi kurudisha kama walivyotuma. Kwa hiyo mimi nitachofanya nitapeleka sehemu ambayo kwa watu ambao wenye uhitaji.
Kwa upande wa Young Africans, ofisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe amesema dau walilomuuza Feisal Salum haijawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili, lakini amemtakia kila la heri mchezaji huyo, akimtaka kuendeleza makombora yake aliyokuwa akiachia kiwanjani.
Dau ambalo Young Africans imemuuza mchezaji Feisal Salum kwenda Azam Football Club ni dau ambalo kwa makubaliano ya pande zote mbili ni dau ambalo halitawekwa hadharani. Hivi sio vitu vigeni kwenye football ya Tanzania. Nyie ni waandishi wa habari, mnafuatilia football na mnaona kuna deal zinakuwa undisclosed, kwamba deal hii imefanyika lakini fee yake ni undisclosed, imefichwa kwa sababu ya makubaliano pande zote mbili. Ndivyo hivyo hivyo kwa deal ya Feisal Salum Abdallah kuuzwa kwenda Azam FC, dau lake halijatangazwa kwa sababu ya makubaliano ambayo yamekubaliwa kwa zote mbili. Baada ya maamuzi ya kamati ambayo ilikuwa inashughulikia sakata la Feisal Salum, kama mnakumbuka, klabu ya Young Africans tulitoa statement yetu kuhusu sakata lile. Tulitoa option tatu kama sio nne ya nini kinatakiwa kifanyike. Namba moja, Feisal aripoti kambini, tukaelezea. Namba mbili, tuko tayari kuboresha maslahi ya mkataba wake. Namba tatu kama sio namba nne, tukasema klabu itakayokuwa tayari kumhitaji Feisal inakaribishwa kugonga hodi Jangwani kwa ajili ya kuhitaji thamani ya Feisal. Kwa hiyo katika hayo manne lilifanyika hilo moja la Azam FC kuwa waungwana kuja kugonga hodi kuulizia bei value ya Feisal Salum waweze kumnunua. Kwa hiyo linatokana na interest ya football. Maamuzi ya Young Africans kumuuza Feisal Salum ni interest ya football. Umeelewa eh? Asitokee mtu akaingiza dhana nyingine, interest ya football. Na interest ya football tuliwaambia toka mwanzo wakati maamuzi yametoka ya kamati, nini club tunataka kitokee kwenye hili jambo.
Tunashukuru Mungu, Azam FC wamekuja front, wamejitokeza wao na wamesema sisi tuko tayari kumnunua Feisal Salum. Ni jambo la kiungwana, ndio football iko hivyo, si ndio bwana? Ukimhitaji mtu unaenda kwenye club unawaambia tuko tayari kumnunua Feisal, yamefanyika mazungumzo, dili imekubaliana na club, tumeshamaliza hiyo biashara. Kwa hiyo wao sasa Azam na mchezaji watachagua wao kwa mujibu wa taratibu za usajili na mambo mengine, lakini sisi kama club kwenye yale manne ambayo tuliainisha wakati tunapokea ripoti ya maamuzi ya kamati, moja limefanyiwa kazi na Azam FC wamekuja na imekuwa jambo rahisi kwa sababu palikuwa hapana tena kona kona. Kwa hiyo tumelimaliza, na kama club tunamtakia kila laheri Feisal Salum Fei Toto akaendeleze yale makombora kwenye mazingira yake mapya ya kazi, na Mwenyezi Mungu amjalie huko anakokwenda awe mwenye kufanikiwa inshallah.
Na mafande wa Tanzania Prisons watakabiliana na mabingwa Young Africans katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kesho kuanzia saa 9:30 alasiri uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mchezo huo utatumika pia kukabidhi kombe la ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mabingwa hao Yanga ambao wamelitwaa kwa msimu wa pili mfululizo. Kocha msaidizi wa Tanzania Prisons Shaban Mtupa na kocha msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze wamezungumzia maandalizi yao.
Tunatambua kabisa kwamba ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ya heshima kwetu kupata matokeo mazuri, na mategemeo yetu na dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri, ingawa tunatambua kabisa kwamba tunacheza na timu nzuri kama hapo, kama mwanzo nilivyosema kwamba Yanga ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama Prison dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunakuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Kama unavyojua tumeshinda mechi 5 mfululizo nyuma huko. Kwa hiyo mechi ya kesho tuna imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri, watacheza kwa kujituma, watacheza kwa maarifa kama ambavyo tumewafundisha kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri. Kesho maana yake focus yetu imeangalia katika mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi kama sisi tunaamini kabisa kwamba maandalizi yetu yako vizuri, kila kitu kimekamilika kwenye uwanja wa mazoezi, vijana wetu wako vizuri, saikolojia iko vizuri, yani mambo yote yako vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nione kwamba naona kabisa kwamba katika mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu ambao hautakuwa mchezo rahisi, lakini tuna imani kabisa kwamba sisi kwa upande wetu tutapata matokeo mazuri.
Tunaenda kucheza na timu nzuri ya Tanzania Prisons yenyewe imeonyesha kiwango kizuri kwenye hizi mechi za mwisho, na pia ni siku yetu, naweza sema kama ni siku kuu kwetu kupata kile chenye tumehangaikia mwaka mzima, kupita safari mingi, kupita mechi mingi, kupita challenges mingi. Sometimes kulikuwa na joy, sometimes kulikuwa na masikitiko, lakini kwa kumalizia kuwa bingwa wa NBC Premier League ni kitu kikubwa sana kwa sisi, sana sana ni mwaka wa pili mfululizo. Nikizani kesho tunataka tukue pamoja na mashabiki wa kwetu, wanachama, uongozi, watu wote tufurahie pamoja ile jasho yenye kile kitu chenye tumetumikia kwenye kwa mwaka mzima. Lakini pia tunajua kama tunaenda kucheza mechi kama klabu ya Young Africans ni klabu kubwa. Kila mechi inakuja na pressure ya kwayo, na tunaamini kama mechi ya kesho ni pia ni mechi yenye tunaingia uwanjani na kutafuta matokeo mazuri pembeni ya hiyo sikukuu ya kupata kombe.
Wanasema chanda chema huvikwa pete. Kesho Young Africans watakabidhiwa mwali. Wakati huo huo, kikosi cha Young Africans kimefanya mazoezi ya mwisho jioni ya leo uwanja wa Sokoine Mbeya kujiandaa kuivaa Tanzania Prisons, ambapo meneja wa timu hiyo Walter Harrison anaelezea hali ya wachezaji ilivyo.
Tumeweza kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa NBC Premier League hapo kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Baada ya mechi yetu iliyopita dhidi ya Mbeya City, kikosi angalau kimepata siku mbili ambazo tumeweza kufanya mazoezi, hasa ikizingatiwa ratiba ngumu ambayo tumekuwa nayo na mbanano wa ratiba, lakini kwa siku hizi mbili angalau na tuna imani kwamba wachezaji wanaweza wakawa kwenye hali nzuri ya kuweza kuikabili Prisons Zingatia jinsi ambavyo tulicheza na Mbeya City tukiwa tumefika asubuhi ya siku ya mchezo. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa baada ya mazoezi ya hapa, na imebaki sasa kesho kuweza kucheza mchezo wetu wa mwisho na ambao utakuwa mchezo muhimu, kwani tutaweza kukabidhiwa kombe ambalo ni la 29 kwa Young Africans kuweza kulishinda ligi kuu, na itakuwa tumetamatisha ligi kwa upande huo, na focus sasa itahamia kwenye mchezo wetu wa Azam Sports Federation hatua ya finali dhidi ya Azam FC ambao utachezwa tarehe 12 pale mkoani Tanga.
Nam, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa nukta hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tu endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaendelea kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinaendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo ulimwenguni. Jijini Dar es Salaam, katika uwanja wa Uhuru, mnyama Simba atamaliza ligi kuu ya NBC kesho kwa kuwakabili wagosi wa Kaya Coastal Union, huku kiungo mshambuliaji wa Simba Saido Ntibazonkiza akisubiriwa kufanya maajabu kwenye mbio za kuwania kiatu cha mfungaji bora akiwa na magoli 15 nyuma ya kinara Fiston Kalala Mayele wa Yanga mwenye mabao 16, na wote wanatarajia kucheza hapo kesho. Kocha msaidizi wa klabu ya Simba Juma Mgunda, ambaye pia ni kocha wa zamani wa wagosi wa Ndima Coastal Union, amezungumzia maandalizi yao ya kucheza na wagosi wa Kaya.
Kwa ujumla maandalizi ya kucheza mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union yamekamilika, na inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, twende tukahitimishe ligi kesho. Tunacheza na Coastal Union kesho, timu yangu ya zamani. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu kwa malengo tofauti. Sisi kama Simba tuna malengo ya kumaliza vizuri na Coast nafikiri wao kama wao nao pia watakuwa na malengo ya kwao. Kwa hiyo kubwa, kwa kuona umuhimu wa mechi hiyo jinsi ulivyo, basi Mungu akijalia salama kesho, maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri ya Coastal Union kesho yamekamilika na tuko tayari kucheza na Coastal Union kesho. Kwanza nikiri kabisa kwamba wachezaji wengi wa Coastal Union ni wanangu. Wengi nimewakuza mie kimpira. Kwa hiyo lakini labda niseme kitu kimoja ni kwamba Coastal Union kama team ina majukumu yake na ina malengo yake. Tunawaheshimu hilo kwa sababu moja ya fair play, kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Coastal Union kama timu wenzetu kwenye Premier League. Tukija kwenye swali lako, ni kweli ni wachezaji wangu, vijana wangu, wanangu, lakini wanacheza Coastal Union. Na mimi baba yao niko Simba na ninafanya kazi Simba. Kwa hiyo Mungu ajalie hapo salama kesho, sisi kama Simba tuenda kucheza na Coastal Union, hilo ndilo kubwa.
Upande wa pili wa shilingi sasa, naye kocha mkuu wa Coastal Union Fikirini Elias na nahodha Mtenje Albano Jumaa wamesema wapo tayari kupambana kusaka ushindi dhidi ya Simba, mnyama mkali wa mwituni.
Timu iko vizuri mentally kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo mazuri dhidi ya Simba. So tunajiandaa kwa kweli kuwakabili Simba, lakini mwisho wa siku Coast tuna jambo letu ambalo lazima tulifanikishe kwa siku ya kesho. Ni mchezo muhimu sana ambao unaamua aidha tunakwenda kucheza playoff au tunasalimika. So ni mchezo muhimu kwa timu ya Coast kesho. Katika kuonyesha ukomavu wa mcheza kocha na wacheza na timu yake ni ku bounce back from the failures, yeah? So tulipoteza mchezo uliopita na tumekaa tumeongea, vijana wote wana ari mpya kabisa ya kuja kupambana na Simba hiyo kesho. Kwa hiyo mentally tupo tayari kwa kweli, si mchezo umepita ule, kwa hiyo tumefocus zaidi mchezo unaofuata.
Kama alivyosema mwalimu kwamba maboresho aliyofanya ni makubwa, kwa hilo swali ni la mwalimu, hilo sio swali langu, ila mimi ninachojua tu kwamba kesho ushindi ni lazima. Anasema tu kwamba mashabiki waje kwa wingi na support yao ni muhimu sana katika mchezo wa kesho. Tumejiandaa vizuri na tutawapa burudani pointi 3 na burudani kubwa tu.
Aste aste tunang'onanga Dar es Salaam na moja kwa moja mpaka jiji la Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, amewahakikishia ulinzi na usalama wa kutosha wapenzi na mashabiki wa soka watakaofika kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation itakayochezwa Jumatatu Juni 12 kati ya Azam FC na mabingwa watetezi Young Africans. Taarifa zaidi kutoka Tanga na Mariam Shedafa Jengata.
Kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam na Yanga, mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amezungumzia mchezo huo huku akiwatoa hofu wapenzi na mashabiki watakaofika jijini Tanga.
Sisi wenyeji wa mkoa wa Tanga tumefarijika sana kuzipokea timu hizi mbili, Yanga na Azam. Tunaamini watacheza kipute cha kabumbu lililokuwa zuri, lililokuwa murua, watu tuweze kufurahi na roho zetu kwa namna timu hizi mbili zitakavyokuwa zinacheza. Tuwakaribishe nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuhakikishia wananchi wote watakaokuja katika mkoa wa Tanga kwamba ulinzi na usalama umeimarishwa na utaimarishwa kabla ya mechi, wakati wa mechi na baada ya mechi. Tupate nafasi ya kuenjoy na kula maisha katika mji wa Tanga. Kama ambavyo nilivyosema, kuanzia vyakula, Tanga tuko vizuri, watu wake tuko vizuri. Mara zote huwaambia kama ukitaka chapati zilizopikwa vizuri, utazikuta chapati za kurasa katika mkoa wa Tanga. Lakini utakutana na vibibi, utakutana na kaimati, utakutana na vipopoo, mkono wa tembo na mambo yote mazuri. Tanga ni mji wa vitu vizuri, vitu azizi vyote vinapatikana mkoa wa Tanga.
Hapa ni katika eneo la Kisosora kwenye tawi la Yanga na Simba. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga pamoja na Azam kuelekea kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, hasa ukizingatia kwamba mchezo huo unachezwa hapa hapa Tanga kwenye dimba la CCM Mkwakwani.
Kwa mechi ya tarehe 12 hatuna wasiwasi nayo. Mechi itakuwa ngumu, wataisumbua tu mahakama Azam, lakini kupigwa kuko pale pale.
Yaani Jumatatu ndio namfunga Azam mapema tu, matokeo mapema tu. Kama Mwarabu kachemka ataweza yule, haiwezekani. Mapema tu ndapata matokeo.
Tarehe 12 anakufa mtani, anakufa na tarehe 12 sio ubaya, nikavaa jezi ya Azam kwenda kwa sapoti. Kwa bahati moja au mbili nitakwenda pia kwa ajili ya kiungo bamia, kiungo fundi Feisal Salum Feitoto, japokuwa hatacheza lakini uwepo wake kidogo utaweka amsha amsha.
Mimi lazima niwaambie sio mechi nyepesi, nyepesi, mechi ngumu sana. Sawa, eh? Mechi ngumu sana lakini maneno yangu atakumbuka ya. Lazima Diarra Sopo atampiga goli tu, lazima tu. Hiyo lazima utakumbuka maneno yangu. Lazima kipangwa Sopo ataingia nyavuni tu. Na wakileta mchezo ina maana kombe ataliachia hapa Mkwakwani la Azam. Lazima kombe lende Azam tu.
Ni mashabiki hao wa Yanga na Azam FC, kila mmoja akijinasibu kuibuka na ushindi kwenye fainali za kombe la shirikisho. Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Nikikazia hapo hapo, Mariam Shedafa, wamesahau kutuambia hata ukienda Tanga unakutana na muhogo wenye uono mzuri kweli kweli. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku kunako jaala ya Jalali. Asante, alamsik.